Yes bana, karibu tena. Tunaendelea kuzungumza lugha moja kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo. Stori kubwa pia hapa nchini, kuna stori kuhusu uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Stadio di Benjamin Mkapa, moja kati ya viwanja vikubwa vya nchi, si ndivyo? Mashabiki 60,000 wakiwa wameketi tuli tulivu, basi wanashuhudia mechi kupitia uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na uwanja wa Taifa ulikuwa kwenye matengenezo ambayo kimsingi ripoti yake ilitolewa kwamba imeshafikia asilimia 95 ya matengenezo kuelekea kwenye mechi ya Simba dhidi ya National Al, mechi ya African Football League ambayo itakuwa ya kwanza kabisa na ufunguzi ambayo itafanyika katika uwanja wa Stadio di Benjamin Mkapa. Sasa klabu ya Simba imezungumza mengi pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Utapata nafasi ya kusikiliza nini ambacho amekizungumza mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, CEO wa klabu ya Simba Imani Kajula, nini ambacho amekizungumza kuhusiana na ishu kubwa pia ya uwanja, lakini pia maandalizi yao kuelekea kwenye mechi dhidi ya National Al Ahly au vibana. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hilo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, na tuko hapo kwa ajili ya kuweza kufahamishana taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa nanukuu kile ambacho amekizungumza CEO wa klabu ya Simba Imani Kajula kuhusiana na uwanja wa Stadio di Benjamin Mkapa. Kwanza kabisa anasema wanaishukuru sana serikali, kwa maana ametoa shukrani kwa serikali akisema kwamba tunaishukuru serikali kwa matengenezo makubwa ambayo imefanya kwenye uwanja wa Mkapa. Simba pia imetoa mchango kiasi kufanikisha hili. Kuna mchango ambao Simba of course wameutoa kufanikisha zoezi la uwanja kufanyiwa marekebisho. Sasa kwenye mchango sio mchango utakuwa ni katika nyanja ipi? Ni mchango wa kifedha ama mchango pia wa kuchagiza matengenezo kufanyika? Sasa Imani Kajula hajaweka wazi kuhusiana na hilo, lakini pia anasema rais wa FIFA atakuwepo, rais wa CAF pia atakuwepo na marais wa vyama vya soka vya maeneo mengine, hivyo inahusisha pia vyombo vingi vya serikali. Tunajua tutakuwa na watu mbalimbali kutoka mikoa, kwa maana mikoani, na jana tulikuwa na mkutano na Air Tanzania ili kupata punguzo la bei ya tiketi kwa mashabiki wa Simba kutoka mkoani. Yaani Simba ameshaongea na Air Tanzania kuangalia namna gani ambavyo mashabiki wanaotoka mkoani wanataka kupanda ndege kwenda kushuhudia Simba, basi kuwe na punguzo hivi go and return, ile punguzo la bei ile mwisho siku watu wajitokeze kwa wingi kabisa. Lengo kubwa la Simba amelizungumzia pia hapa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Imani Kajula akisema kwamba lengo letu ni uwanja kujaa watu 60,000. Tunatarajia tiketi zitauzwa kwa haraka, hivyo tiketi zikitangazwa watu wanunue kwa haraka, sababu tunatarajia pia watu wengi kutoka nje ya Dar es Salaam. Tiketi za makundi zitaendelea kuwepo. Mnyama package kasema hivyo. Anasema kesho kuna jambo tuliache liwe maalum kuelekea mchezo wa African Football League, na kutakuwa na matukio kila siku hadi siku ya mchezo. Simba itakuwa na baadhi ya matukio pia kadha kadhalika ambayo yatafanyika kila siku, ikiwa ni kuchagiza pia kuelekea kwenye mchezo huo mkubwa wa Afrika ambao utafanyika. Kuelekea kwenye mchezo huo tayari Simba ameweka wazi viingilio vya quarter final, first leg ya mchezo huo wa African Football League, ambapo kiingilio cha chini kabisa cha mzunguko ni shilingi 7,000, lakini jukwaa la Orange ni shilingi 10,000 za Kitanzania, wakati huo jukwaa jingine la VIPC ni shilingi 30,000, VIPB shilingi 40,000 na Platinum ni shilingi 200,000 za Kitanzania. Hivi ni viingilio ambavyo kimsingi vitakuwepo kuelekea kwenye mchezo huo. Na meneja kitengo cha habari na mawasiliano ambaye leo pia ni siku yake ya kuzaliwa, happy birthday kwake, akisha pia birthday na Mausha Prasta kutoka VOT Media. Yeye anasema kwamba tutacheza na timu bora zaidi Afrika, Simba Sports Club. Tunaitamani ile namba moja ya ubora walionao. Ili kufanikisha hilo lazima tushirikiane kama wana Simba, hata wao wanafahamu wana kazi ngumu pia kufanya. Lakini Simba Sports Club kuifunga National Al sio jambo gumu. Tunavyokwenda kufanya safari ni kumtoa kwenye mashindano. Tunafahamu ubora wake, lakini tunakwenda kufa nao. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kuanzia leo hadi Ijumaa siku ya mechi, wana Simba, sehemu yoyote agenda yetu tunapokutana na kujadili African Football League. Kama watu wanataka tuzungumze ligi, sisi tupo kileleni na Wa kujadiliana naye wa pili na wa chini ndio waongee, yani wa pili Azam, wa chini huku Yanga na wengine wazungumze. Lakini kuhusiana na swala la ligi bana, Ahmed Ally anasema kwamba wao wamesha limaliza. Mechi inachezwa saa 12 kamili za jioni kwenye uwanja wa Mkapa ambao ndio mchezo utafanyika siku ya tarehe 20 mwezi huu Oktoba, mechi inafanyika, kwa hiyo lazima ifahamike hivyo. Kwa hiyo kesho kikosi cha Simba kesho Alhamisi kitaingia kambini baada ya kumnyoa Singida Fountain Gate. Kuhusu wachezaji walioitwa timu za taifa, wanaendelea na mazungumzo na mashirikiano ili wachezaji walioitwa wawahi kurudi ili kujiandaa kwa ubora kuelekea kwenye mchezo husika. Taarifa kuhusu klabu ya Simba, amezungumza CEO wa klabu ya Simba Imani Kajula, lakini pia amezungumza meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Simba Ahmed Ally kuhusiana na maandalizi hayo kuelekea tarehe 20 Oktoba. Itakuwa pazito kweli kweli, au vibana? Endelea kwa sisi, endelea kuifuatilia VOT Media, tumechangamka mara zote. Ni jambo la muhimu sana kuendelea kushare hizi taarifa zetu na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia turn on notification uwe wa kwanza kuzinyaka na kuwa nazo taarifa zetu za kimichezo. Asante, wana wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.